Tumwachie. Yaani mtu upande mwenyewe umeshaanza kupata na matunda hivi hivi, ukate, alafu na bahati mbaya sana miti mikubwa huwa hii wakati na makolo kama kuembeka kwa ukate na matunda unayo, eti uambiwe utaenda kupewa kwa jirani. Uliona wapi? Na waombeni ndugu zangu wa Igurubi, tupige kura zote kwa rais, tupige kura kwa mbunge na tupigie madiwani wote wa CCM. Tutakuwa tumefanya jambo la kiungwana na tutakuwa tumeibeba nchi yetu, tutakuwa tumeonyesha uzalendo wa mioyo yetu kwenye nchi yetu. Sasa nimalizie kwa upande wa Ngassa, kijana wetu Ngassa. Kijana wetu Ngassa, wengine wanaangalia kamwili, hata Nyerere alikuwa na kamwili kama haka haka, kichwani zimo. Amefanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani, mimi namfahamu. Ana elimu za aina tatu. Elimu ya kwanza, Ngassa, maisha yenu mnayoishi hahitaji mtihani ili aweze kuyajua, ameyaishi. Yaani hutumii nguvu kubwa kumwelezea Ngassa kuhusu matatizo ya jimbo hili, hautumii nguvu, hautoki jasho, ameyaishi. Huyu hapa ni tofauti na wale wa majuu. Unajua kuna rais mmoja huko wa Marekani alikuwa anaongea kwamba Waafrika wanakufa na njaa, alafu mwanae akamwambia hivi, mnasema Waafrika wanakufa na njaa, ina maana hawezi akapata hata mkate. Kumbe kama huwezi kupata, huyu hauhitaji karatasi kumwelezea. Shule ya kwanza ya kiongozi ni hiyo, anatakiwa ayajue matatizo. Huyu hauhitaji karatasi kumwelezea matatizo yenu, anayajua. Wewe uwe kijana ndio umemaliza kidato cha sita, wewe uwe kijana ndio umemaliza kidato cha nne, wewe uwe kijana ndio umemaliza darasa la saba, huyu hapa hakuna asichokijua. Hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakumbana nacho pale Igunga mjini. Wakasema huyu ni mwenzetu, tukisukuma mkokoteni tunaye, tukienda sokoni tunaye. Sifa ya kwanza ya kiongozi ajue ajenda ya watu wake anayoibeba. Huyu hilo amefuzu, amefaulu. Elimu ya kwanza alionayo. Elimu ya pili alionayo, sehemu ya kuyapeleka matatizo anajua. Mtu ambaye ameshakaa mambo ya ndani, kuna sehemu asipojua huyu. Huyu anajua hata silaha zinakaa wapi. Wewe utakuja kumdanganya asijue hapo halmashauri. Anajua mpaka silaha zinakaa wapi, unamdanganya mafaili ya halmashauri wapi. Kona zote anazijua. Elimu ya pili hiyo. Anazijua kona zote. Sasa mje mtuletee sijui kama mtu gani kengine kale kameiba jina la Ngassa, kana babaisha babaisha hata namba ya mkuu wa wilaya hakana. Lakini pia Ngassa ni muhitimu. Kwa hiyo hiyo haina ubishi. Ni kiongozi ambaye ataibeba taswira ya Igunga. Yaani tukimuona Ngassa tunawaoneni nyinyi. Sasa unamnyimaje kura kiongozi wa aina hiyo? Na bahati nzuri sana wagombea wenzake waliogombea nao wanashirikiana naye. Ninyi unajua ndo wakati mwingine huwa tatizo hilo. Yaani mashabiki ndo wanarushianaga mawe wakati wachezaji wenyewe wanabadilishana jezi. Niwaombe msirushiane mawe, sote tuungane tumpe kura za ndio Ngassa wa CCM. Wale upinzani wa sasa hivi, wapinzani wote wenye akili.
Ndugu zangu, nimepewa dhamana kubwa ya kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu. Dhamana hii inaendana na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mwenyekiti ametuambia ina kurasa 300. Ilani ina mambo mengi sana na bahati nzuri nilipata nafasi nikaipitia yote baada ya kupata uteuzi. Ina mambo mazuri ambayo nawahakikishia mimi kwa kushirikiana na madiwani wa Chama cha Mapinduzi tutawafanyia kwa uaminifu mkubwa. CCM oye!
Igurubi oye! Igunga oye! Ni mengi yamefanyika, lakini kuna baadhi ambayo yamefanyika yameishia hatua fulani ambapo ameishia Mheshimiwa Kafumu. Sasa ni wajibu wetu kuja kuendeleza sisi kusonga mbele. Sawa jamani? Kama alivyokuwa anasema, kwa mfano Igurubi ambapo ni makao makuu ya tarafa yetu, kuna kituo cha afya kimejengwa hapa, si ndio jamani? Lakini tuna matatizo ya magari ya usafiri wa huduma ya wagonjwa, si ndio? Sasa hilo litakuwa jukumu letu sisi awamu hii tunayokuja. Jipigieni makofi. Kuna swala la umeme, kuna baadhi ya maeneo umeme umefika, baadhi ya maeneo umeme haujafika. Sawa jamani? Sasa tuna mradi wa umeme vijijini unaitwa LEA. Umeme ule 27,000 unaingia mpaka kwenye nyumba za tembe. Mwaka huu mtauona Igurubi. Jipigieni makofi. CCM oye! Kuna jambo kubwa ambalo tunahitaji tulifanye, mimi kwa kushirikiana na madiwani tutahakikisha tunapambana serikalini na tuombe hizi barabara zinazofungua uchumi wetu. Igunga, Mbutu, Igurubi na Shinyanga. Jipigieni makofi wenzangu. CCM oye! Kuna mradi wa maji ya Ziwa Victoria jamani, Magufuli katuletea, si mlishausikia? Maji yameshafika baadhi ya maeneo. Wajibu wetu utakuwa ni kupambana kuhakikisha yanafika maeneo mengi na vijiji vingi mnanufaika. CCM oye! Igunga oye! Mengi sawa jamani, ambayo ilani imeeleza masuala ya ujasiriamali humu, masuala ya vikundi na pembejeo, yote hayo tutasimamia tuhakikishe yananufaisha. Sawa jamani?
Piga kelele!
Kina mama mpo? Kina mama mpo? Ilani imeelezea na mambo ya mikopo ya kina mama. Mwaka huu mtafungua akaunti na hazitabaki hivyo hivyo, zitawekewa hela zenu. Pigeni makofi kwa CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ni mengi, tunachoomba mtuunge mkono. Wagombea wa Chama cha Mapinduzi tupo wangapi? Kuna mgombea mmoja ambaye anagombea urais wa Chama cha Mapinduzi anaitwa nani?
Magufuli.
Mtampa kula Magufuli. Mpungieni mikono Magufuli huko alipo, ataona tu. CCM oye!
Oye!
Mgombea ubunge anaitwa nani?
Ngassa.
Mgombea wa ubunge anaitwa Nicolaus George Ngassa. Mkienda siku ya kupiga kula, sawa jamani, mkiona ile karatasi utaona amevaa shati nadhifu ya Chama cha Mapinduzi ya kijani, sawa? Alafu amepiga na macho manne, miwani, sawa jamani? Mwingine hapo huyo ndio mnamwekea vema, sawa jamani? CCM tunasema tunachukua tunaweka wa, sawa? CCM oye!
Oye!
Uzuri diwani wetu amepita bila kupingwa, mpigeni makofi.
Piga kelele!
Wale wa maeneo ya majirani Tunduru, Mwamashiga, Mwamashimba, madiwani wetu wote tuwaunge mkono, wapo hapa, watapewa ilani, nao kazi yao ni kuhakikisha wanaitekeleza watakaposhinda. Sawa jamani? CCM oye! Naombeni sana kula zenu, naomba kula za Mheshimiwa Rais na za madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
CCM oye!